Inaweza kukuweka mbali. Mlikuwa mnatembea pamoja, you sharing something, ulikuwa unakaa karibu, ukiona unaanza kujitenga na wengine, do you know there is something wrong somewhere? Demon ameingia, anakuhubiria, anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakaa ndani yako, atakuhubiria, atakupa msingi. Mlikuwa mnakaa together like this, lakini sasa wacha nikae kando. Lakini sasa nakaa na kina Sharon na nini, utaniambia nini? There is something. Hii ni ujinga ujinga tu vitu. Jua Yesu hayuko ndani mwako. You are not child of God again. You are supposed now kutafuta Yesu tena yule wa kwanza, because the Bible say pale uliangukia, pale ulianzia, rudi pale pale pale, umtafute Mungu, umuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa aweze kukusamea na kutembea tena katika njia ya Mungu. Sema amen. Utakaporudi pale, pia naye madhabahu yanakukubali. Usiporudi wewe na madhabahu hamko pamoja, uko nje ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue kitabu cha Mariko, Mariko 10 mstari ni wa 46 mpaka 51. Aliyepata aweze kusomea.
Maandiko inasema ya kwamba wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa masaa ya saa 9, Mungu akinipa ujumbe huu ili siku ya leo niweze kuzungumza mahali hapa, maana wengi tuko kipofu katika neno la Mungu. Wengi sisi ni wapofu na kupungukiwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vipofu wengi mahali hapa kanisani katika vipengele ambavyo nimeziguza. Wengi ni wapofu katika jambo hili, limewafunga maisha yao. Tunapoangalia mtumishi wa Mungu alipoanza safari katika makutano, akamkutana na mtu mmoja. Aliposikia kwamba watu wakinena kuna Yesu mwana wa Mungu anapita katika makutano haya, alikuwa na tamaa ya kwamba anataka kumwona huyo mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisikia habari zake wakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu mtu alikaa katika upofu miaka mingi sana. Kuna maneno umeishi ndani ya upofu. Wewe si mtu wa kuambilika, hiyo ni upofu. Wewe ni tasa, hiyo ni upofu. Umekosa kazi, hiyo ni upofu. Umekosa tumaini, hiyo ni upofu. Umekosa hata imani ndani mwako, hiyo ni upofu. Sikiliza, Bartimayo alitaka namna gani? Bartimayo alitaka Mungu amtendee nini? Bartimayo alitaka jambo lipi katika Mungu? Basi naambiwa ya kwamba mtumishi wa Mungu Bartimayo aliweza kukaa njiani. Alikuwa ni mtu alipendelea kukaa katika Kando ya barabara akiombaomba wasaidizi wamsaidie. Ni kwa sababu yeye alikuwa ni kipofu wa macho, hakukuwa kiziwi. Aliposikia watu wanazungumza, alisikia kwa masikio yake, akasikia kuna mtu anapita mahali hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alisikia kwa masikio yake ya kwamba kuna mtu anapita mahali hapa, na huyo mtu ni jemedari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia kwamba mtumishi wa Mungu aliweza kupenya kupenya na akamfikia Mwalimu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomgusa mwana wa Mungu alimwambia, unataka nikufanyie nini? Alimwambia, ninataka kuona. Nane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa na jambo moja, akamwambia Mungu, nataka kuona. Niambie kwamba huyu mtu alikuwa na furaha aina gani? Huenda alizaliwa ndani ya upofu miaka ilizopita, miaka huenda ni 38 ama huenda ilikuwa ni miaka 40. Hajawahi ona chochote katika mambo ya ulimwengu, hajawahi ona chochote kinachokifanyika, lakini alimwambia Mungu, nataka kuona. Mungu aliweza kugusa macho yake, akapaka tope, akamwambia nenda na umepona, nenda na umeona. Hakika mtu wa Mungu aliona, hakika mtu wa Mungu alipata kufunguliwa. Kuna mambo ambayo umekaa miaka mingi, nakwambia siku ya leo, hiyo upofu Mungu anakuondolea. Umekosa kazi kwa miaka mingi, leo hiyo upofu Mungu anakuondolea. Umekosa watoto, upofu anaondoa. Umekosa tumaini, upofu anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na raha gani huyu mtu alikuwa nayo? Alirukaruka wapendwa. Hata sisi tutendewe nini? Hata tuambie Yesu anakuja ndio lako pale. Tunasema ni ya kawaida, tulijua. Tunasikianga tu kila kawaida. Si anatuombeanga na tuone inafanyika. Si anakuanga tu akisema kila siku. Hatujawahi ona huyo Mungu wake akitenda. Lakini naambia kwamba Bartimayo alikaa miaka mingi bila kuona. Alijiuliza nataka afanyiwe nini? Akajiunganisha na Yesu Kristo ambaye ni mwalimu Yesu, akamwambia ya kwamba leo umepona, leo umefunguliwa, nenda ukaone, nenda ukatembee, nenda ukatende kupitia jina la Yesu Kristo. Hata wewe leo upone, wacha ufunguliwe maisha ndani ya uchungu, Bwana akuondoe. Umeishi kwa hasira, ambia Mungu akuondolee. Unataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Umejitenga na watu, umesema kuna kitu watu wataniambia. Kanisa la nje mimi nalijua tu. Huyo mtumishi wa Mungu tunamjuanga tu. Kale kama mama kajinga kako tu mahali pale. Kale kama mwanamke tu kana kuanga mahali pale. Hakuna kitu ambaye anaweza kutusaidia. Tumejua anasemanga tu kila wakati. Ninakwambia siku ya leo, uache kuangalia kale kama mama wala mwanamke. Angalia kwamba Yesu anasema ya kwamba unafunguliwa upofu, unaondolewa upofu uliokufunga, upofu wa utasa unaondolewa, upofu wa magonjwa unaondolewa, upofu wa hasira unaondolewa. Mungu anataka kutengeneza njia, anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na mama mwingine siku ya Jumaa Alhamisi. Huyu mama kama amenitafuta sana siku ya Jumanne. Alipoingia kwangu nyumbani akiuliza uliza tu, akawa nimepatiwa na mama mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Margaret. Yeye ni mchungaji wa kanisa Maranatha. Ako mahali pale kama Ngware. Tulikuwa tunaishi naye ploti moja pale Kamwene. Nilikuwa juu, nilikuwa chini, alikuwa juu. Akawa amenitumia mama siku ya Jumanne. Huyu mama akawa analia shida zake sana. Huyu mama akamwambia ukienda kwa huyo mama, huyo mama ninamjua atakusaidia. Mimi sina sana wingi wa kiroho ndani. Mimi nimeitwa tu kuhubiri Injili. Naomba kiunabii mimi sina. Lakini ukikimbia kwa ule mama, yeye atakusaidia, atakufungua. Alipokuja kwangu Jumanne, nikamwambia, akaniongelesha, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa katika kanisa wa Korino katika miaka mingi sana, ilisaidia mimi kuendelea, ndio mimi kufungika. Nilipoambia mtumishi wangu kuhusu jambo fulani, alifunga maisha yangu. Niko na duka Kawangware kubwa, lakini hiyo duka niliweza kuweka vitu, niliendea vitu Januari, kutoka Januari sijauza chochote, nimekuwa katika kilio muda mrefu, nakwenda mchungaji wangu anisaidie, ni kwa sababu nilinena juu yake. Basi na yule mama akawa amekaa nyumbani, nikamwambia kwamba nitakuombea, lakini nitakufungua, lakini jambo la maana umtafute yule mama mchungaji, uende ukaombe msamaha, maana ulinena kinyume kwake. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nifungue kwanza. Hakika alikuja mahali hapa siku ya Alhamisi, akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, uliponiombea siku ya Jumanne nikauza Jumanne na Jumatano niliuza shilingi 20,000. Akakimbia mahali hapa ile tofauti yake na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni upofu alikuwa amefungwa, lakini Jehova Yesu alimfungua. Moto ila Yesu alikutia, akakutia masaila ndani ya kutia. Uko mahali hapa mtu wa Mungu, kuna mambo umepotelea, kuna mambo umefitiliwa, kuna mambo umefinyika, imekufunga wewe. Tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta mtumishi wa Mungu, ako na jawabu yako, ana ufunguo wako, ili aweze kukufungua autoke ndani ya upofu. Haleluya! Wengi tumeishi ndani ya upofu sana kwa kutokujua kwamba Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo mengine tunaona ni ya kawaida tu, lazima yafanye. Tunaishi katika mitego nyingi, tunaona ni lazima tuwe. Tunafanya dhambi nyingi za kumuudhi Mungu, tunaona ni lazima tu nifanye. Mtumishi wa Mungu hawezi niona, hata akinikelelesha, kwani si nina kwangu? Hata si akiniambia nitaenda kukula kwangu, kwani nitakula kwake? Mtu wa Mungu unapotea. Jambo ni moja tu, kumrudia Mungu. Tafuta ushauri wa Mungu, tafuta mtumishi wa Mungu aliyeitwa katika jina lake aweze kusimama nawe. Kama ulinena kinyume, rudi kwa hiyo mtumishi akusamehe, ili ya kwamba upate kufunguliwa. Kuna wale wengi sisi unena kwa watumishi wa Mungu, hizo ni upofu tulizo nazo, tumefungwa ndani ya maisha yetu, yameweza kutukelelesha, imefanya tuweze kusonga. Tunapotaka kusonga imekuwa ni ngumu, tunapotaka kuinua imekuwa ni shida. Tafuta mtumishi wa Mungu dada yangu, tafuta mtumishi wa Mungu ndugu yangu, ili aweze kukutoa katika vifungo ambazo ulizo nazo. Kuna mambo mengine sio ya kwako, kuna mambo mengine tafuta mtumishi wa Mungu ili akasimame pamoja nawe. Maana wengi sisi ni wapofu, tunaona tunafanya jambo na tunasema tuonekane, tunapitilia ndani ya midomo yetu tunasema kwamba sisi hatuonekani, tunafanya maneno ya kisirisiri, tunasema kwamba sisi hatuonekani. Ninakwambia hiyo ni upofu dada yangu, hiyo ni upofu ulio nayo, itakukula miaka mingi. Kama mtu wa Mungu aliyeugua katika miaka mingi, rudi mbele za Bwana umwambie Mungu, hakika nimeishi katika jambo hili pasipo kujua Bwana, lakini leo ninarudi Bwana, ninajitekeleza ndani ya makutano. Natafuta Mwalimu Yesu unisaidie, natafuta Mwalimu Yesu uweze kuniponya, uweze kunifungua, uweze kunitakasa, uweze kuni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumefungwa na upofu. Sema amen. Upofu tunazo nyingi mno, hatuwezi kufunguliwa. Kujitenga na wengine ni upofu. Kudhihaki mtu wa Mungu ni kipofu. Kulia kwa jambo lile ambalo si la kwako ni upofu. Bwana Yesu asifiwe. Rudi msalabani mwa Yesu, rudi mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwanao Yesu. Mungu ni rehemu. Maana Bartimayo alimwambia Mungu ni rehemu, nataka kuona. Angalia ni wapi ambapo uliangukia mtu wa Mungu, ni wapi ambapo uliwacha njia mtu wa Mungu. Ulikuwa ni dada wa imani mwenye subira, ulikuwa ni ndugu mwenye imani mwenye subira, ulikuwa ni ndugu unaweza jisimama na ujitolee.
Ulikuwa ni dada, unasimama unajitolea, unasema likontiva sana, mimi sitoki. Kuna wengi hata niliona wakisema kwamba wengine walipiga madhabahu mahali hapa, wakasema sisi hatutatoka mahali hapa. Kuna wengi walidhihaki katika mambo mengi. Sijui wewe ni wapi ambapo likontivane nawe ukasema kontiva saile kontaine naye, hata wewe ni mtoto tu mdogo kwa mahali hapa, ukajiingiza katika kikundi ya watu wakubwa, ukasema tabi mimi nitanena kwa huyo mchungaji, ninajua tu ni mwanamke, hakuna kitu atanifanya mimi. Niko na mama yangu nyumbani, nikitaka nitamwendea. Mimi niko hata na mtu yoyote nitamkimbilia. Mpendwa, mtu wa Mungu utaniona ni mama, mtu wa Mungu utaniona mimi ni mwanamke tu, mtu wa Mungu utaniona kwamba huyu ni mule tu kimama, lakini kilicho ndani mwangu ni kikubwa ambaye huwezi kupigana nacho mpendwa. Wengi wamejaribu lakini wameshindwa, wengi wamejaribu kumaliza lakini wameshindwa. Lakini wewe mtoto mdogo, mtu wa Mungu, hautaweza kupigana na kilicho ndani, kitakumaliza maisha yako bure. Utatembea, utazunguka bure, utatembea na upofu kwa miaka mingi. Rudi pale ambapo uliangukia, rudi mahali pale penye ulianzia, mwambie Mungu, nilikosa. Hii ni upofu ambao umenifunga, hii ni upofu ambao umenitawala, hii ni upofu ambao umenibeba. Mimi nataka kufunguliwa, sio maisha ya kwangu hii. Bwana Yesu asifiwe.